Tunajitahidi kuchukua, lakini wale wahusika wa haya mapori au machaka ndio watukutu, na utukutu wao upo kwamba katika ushindani. Yani kwa nini nkate? Sio kwa nini nkate, ukate ili kupunguza au kuondoa kabisa ule uhalifu.
Wananchi wametakiwa kuwa na mashirikiano kwa kuweza kukata miti yao na migomba walioipanda karibu na mtaro, ambayo inasababisha kuziba kwa mtaro huo, lakini pia kusababisha kichaka kinachoficha wahalifu. Wakizungumza na KTV, baadhi ya wakazi wa maeneo ya Mpendae wamesema kuwa eneo hilo la vipando vimekuwa chaka ambalo asilimia kubwa ya wahalifu wamekuwa wakijificha na kuweza kuwaibia pamoja na kufanya vitendo ambavyo havina maadili.
Mtu atatoka huko hajafanya mambo yake ya kitovu adabu hapo, tunayaona pia, sio kama hatuyaoni. Mkitaka kufaidi uhondo wa ngoma njoni usiku saa moja moja, migomba yote magesti hapa. Tena watoto wadogo si wakubwa, wadogo wanatoka tuition huko, ikifika saa 12 makazi ndio kwenye migomba. Jitihada tunajitahidi kuwatimua, lakini ndio hawatimuliki. Watu wa siku hizi wanatimulika. Mtu unamwambia hili anakujibu hili, tunaona haya atakujibu mbele za watu, unaona haya pale. Na ukisema umchukulie hatua mtoto siku hizi ndo kama hivyo, ukija kusema unampiga mara huja kutoa ndani wewe. Mwanao mwenyewe kumzaa na kutia ndani, si kwa mtoto wa jirani.
Inaweza ikawa wanatoka huko wanakuja wanaingia kwenye mapori hayo, sababu hili ni pori. Kwa hiyo wanakuja wanajificha humu, na isitoshe ikifika time za usiku tunaibiwa kuku wetu, mabata wetu. Mimi mwenyewe isitoshe chumba kizima cha mabata kimeibiwa kwa sababu ya mapori haya, migomba hii. Sasa mimi ninachokifikiria kikubwa kwamba madamu maagizo limetoka kwa mkuu wa wilaya, si mara moja wala si mara mbili, mimi nafikiri wananchi sote tushikamane kwa kutekeleza lile ombi au ule wajibu wetu. Na isitoshe serikali imetumia gharama kujenga huu mtaro kwa ajili ya sisi wananchi tuweze kupata mafanikio katika maisha yetu, au tuweze kupata yale malengo yetu, kutimiza malengo yetu. Kwa sababu kila mwaka kuhama, msimu wa vuli tunahama, masika tulikuwa tunahama, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi misimu miwili ishafika. Juzi ilikunya mvua hapa kaka pata shika, kama si huu mtaro basi ndio katari tumeshahama. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na idara ishughulikia.
Mara ya kwanza wameniibia mabata 8, 6 na kuku 8. Unaona, mara ya tatu wamekuja tena wameiba, na juzi wamekuja wamechukua mabata watatu, wote wamewachukua, sina chochote hapa ndipo. Basi sijui kama ni wahalifu wa hapa au ni jang'ombe. Mimi sitaki katu, miwa nitaitoa, lakini migomba inanisaidia. Ukipanda huko nyuma, juzi nilikuwa na ndizi, haki ya Mungu huichukui mkono mmoja, ndizi tatu, moja ndio nimeipata kwa kutishia, tukaenda katika vichupa kama uchawi. Na mimi uchawi siujui, lakini yuko mtoto mmoja kibara kanambia tuatishie, na babu yangu alikuwa hivi ndio tukafanya ndio tukaipata. Lakini wallahi akitaka niua ndizi mkono mmoja machana matatu, hunyanyui peke yako. Wamekata.
Huu uhalifu hapa kweli unatokea, na watu wengi wanakuja kujifichia hapa, wale ambao kwamba wahuni, wavuta bangi wanakuja kujifichia. Mifugo yetu ambayo kwamba tunaifuga hapa, ambayo kwamba siku hizi haikai, kuku, bata, kuna mbuzi wetu wawili watatu tunawaweka hapa, lakini hawakai, wanakuja kuchukuliwa ndani. Hivyo ndio kinatuathiri sisi. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali ishaweka maagizo kwamba hii miti tuing'oe, tusilete ubishi katika ile tamko aliloleka Rais.
Pamoja na mkuu wa wilaya alitoa agizo kwa wananchi kuhusiana na kutoa vipando hivyo kwa usalama wao, lakini bado baadhi yao wamekuwa wakaidi.
Agizo limekuja lakini mpaka leo halijafanywa kazi. Kuna migomba, kuna miwa ile pale unaiona, yote ile ambayo ikatwa kwa sababu na nini? Kuhusu ule mtaro, maji yakitoka huko yanakuja zake moja kwa moja bora taka, yanaenda mpaka kwenye mtaro na jiziba.
Hata hivyo, katibu wa shehia ya Mpendae Bi Mariam Laban amesema agizo lililotolewa na mkuu wa wilaya, lakini bado baadhi ya wakazi wenye vipando hivyo hawajatekeleza agizo hilo.
Ni wananchi wamesema kuwa kweli kuna migomba na miwa, lakini agizo lishatoka kwa ile miwa na migomba itoke, na baadhi ya wananchi tayari, lakini wananchi wengine wanakuwa wako sugu, lakini pamoja na usugu wao bado hawajashinda.
Lakini hatuwezi kuwachukulia force, tunaenda kisheria zaidi. Kwa hiyo mjumbe wa zoni ile pale, zoni namba 9 alikuwa hayupo, lakini kwa sasa kasharudi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi kupeleka barua kwa wale walopanda ile miti. Tutawasikiliza na wao tutapowaita mazungumzo yao. Tukikubaliana basi tutaenda pale. Tunataka sisi mtu asa angoe mwenyewe ndo vizuri tapendeza kule kuingia force ya serikali. Kwa sababu ile sehemu ni ya wa kikundi cha ushirika cha mboga mboga, na kila baada ya misimu ya mvua tunashukuru mkuu wa wilaya anakuja na kukagua. Juzi tu alikuwepo hapo, kaja kukagua na kuja kuzungumza na wananchi juu ya tahadhari ya mvua zinazoendelea kunyesha. Swala la uhalifu hawajaripoti wananchi wetu, itakuwa wanaloa wenyewe tu. Sisi taarifa hapa haijaji. Tunajua sisi ile migomba iko pia haiko vizuri kutokana na ile sehemu vizuri yake kupendeza kwake ni ile mboga mboga ambazo za chini chini, sio migomba na miwa. Lakini uhalifu hatujaletewa bado, taarifa hiyo hatuna. Najua wito wangu kwa jamii, jamii inatakiwa kwanza iwe wazi. Wanapofikwa na tatizo lolote waje kwa sheha. Ofisi ya sheha iko wazi saa yote, masaa 24 tupo. Kama sipo mimi yuko sheha, lakini huku imefungwa hiyo ofisi. Na kwa sasa tumelisikia kupitia kwao wao, basi tutalifanyia kazi.